Wamekamatwa mapema leo na eneo la Malinya, kaunti ndogo ya Ikolomani, katika operesheni ya pamoja kati ya maafisa wa mamlaka ya kitaifa ya kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA na maafisa wa polisi. Kulingana na mkuu wa utekelezaji wa sheria wa NACADA Nicholas Kosgei kwamba maafisa hao pia walipata vifaa mbalimbali vinavyotumika kutengeza chang'aa, yakiwemo mapipa, sufuria na kilo 400 za sukari. Kosgei amesema kuwa operesheni hiyo ni sehemu ya kampeni ya kitaifa inayolenga kukomesha utengezaji na unywaji wa pombe haramu. Ameonya watengezaji na watumiaji wa pombe hiyo, akifichua kuwa chang'aa iliyotengezwa katika eneo hilo pia husafirishwa kwenda kaunti zingine humu nchini.
We were able to arrest three people within those two homesteads and assorted paraphernalia used for the purposes of manufacturing of illicit brew, that is chang'aa. Chang'aa is being manufactured and is unregulated. So substances like toxins can be found, chemicals, methanol, and other maybe issues of battery acids can be used for the manufacturing. Another issue is a social concern because the community are in the outcry because you see it can lead to, these are the issues which can be lead to addiction.
Naam, na wakati ambapo maduka ya jumla